Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kupata the next episode. Naam, hii ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza moto moto, umbea, udaku na kila kitu dunia nzima hii. Hapa ndio mara ya kwanza. Make sure una subscribe alafu ndio wa kwanza kupata the next episode. Naam, Florence Wanjiku ambaye ni girlfriend, alikuwa girlfriend wa Elias Njeru. Elias Njeru inasemekana alimpiga visu vya mkono kwa mkono wake akambonda bonda mpaka mifupa. Ukiona hizo picha zake utashangaa, manake hata tunaona mfupa inaonekana, akamkata vidole hivyo, ambaye Elias Njeru inasemekana ni pastor pia. Yes, so Florence Wanjiku tunaona bado yuko hospitali mpaka sasa, na baada ya kitendo hicho tunaona polisi kutoka Menengai Police Station walikimbia kwa kwenye kulikuwa na kwenye alikuwa anaishi Florence Wanjiku, lakini wakamkimbiza hospitali mara moja ambako bado yuko hospitali mpaka sasa. Elias Njeru ambaye ni pasta, inasemekana ni pasta, bado amekimbia, hajujulikana yuko wapi mpaka leo, ambapo ni kitendo cha unyama ambacho jamaa huyo alikifanya na polisi bado wanamtafuta. Hizi hapa video kwa hisani, make sure una watch alafu usisahau kusubscribe.
This is the story of Florence and Elias Njeru, mwenye the guy that ana trend saizi kwa sababu alikatakata bibi yake. Florence is a co-director of land selling company in Nakuru. Sa Florence and Elias walianza relationship yenye ilifanya hata waka have a company together, like waka start a company together and she was the co-director. Sa kwa sababu ya co-director wake hakuwa anamlipa the due diligence, sa hakuwa anamlipa at all, sa ika affect hata relationship yao, like aka call it a quit, sasa wakaachana. Last year sasa alikuwa amekuja huku Nairobi akashikwa na polisi kwa sababu ya nini? Walikuwa wamesema ati ako na gari yenye imeibiwa, ati ni ya company imeibiwa. Imagine alikaa kwa cell for a weekend until sasa huyu Elias akakuja akamrelease akasema ati ameachana na. Imagine, with her 1 year old child. Sa jana si ndio wakaagree ati they sit down and they talk venye watalea huyu mtoto wao, wakaagree on everything. Sa venye alifika home, Flo venye alifika home akasikia kama amegongwa kichwa, alafu then amedungadungwa vidole kadhaa zilikuwa zimetolewa. The person who saved her ni watchman wake. Ati Elias alikuwa anasema ataua watoto wote kama hatapatiwa wake. Elias is still free akisema ati ako well connected na hakuna kitu itafanyika kwake.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.